Bima Pub, urahisi wa maisha.
Business as usual.
Unahisi nini kinafanya wasifanye hivyo vitu?
Mawazo hawana mawazo mapya na mfumo
Kama hivi tukizungumza na nyie viongozi wa kisiasa, mnafafanua njia za kufanya vitu vya kufanya na wanasikia, na muda mwingine mnawashauri moja kwa moja wanapokea. Unahisi kwa nini haifanyiki?
Hawawezi sasa kwa mfano sisi tumekuwa bungeni kama chama kikuu cha upinzani tukiongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Ndio. Ya upinzani, yes.
Yeah. Na tumekuwa tuna hotuba zetu ambazo zina offer alternative, mbadala wa nini ifanye. Sasa kwa sababu serikali sio mwanzilishi wa wazo, kwa sehemu kubwa wamekuwa wanashindwa kutekeleza yale tunayofanya, lakini pia kumekuwa na siasa za kwamba haya ni mawazo ya wapinzani, basi hawezi kuaccommodate. Nitoe mfano mzuri sana kwamba miaka kadhaa nyuma mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa bungeni aliwahi kutoa wazo hili la kwamba barabara za kuingia jiji la Dar es Salaam tutengeneze, tujenge super highway, njia saba, saba zinaingiza, saba zinatoa. This is the commercial capital city of the country. Kwa siku inaingiza magari commercial, private, malori ya biashara maelfu kwa mamia. Inaingiza na kutoa, na pia inatoa kutoa nje ya nchi. Kwa hiyo ametoa pendekezo hii barabara hii ya kutoka Chalinze Kibai, Kimara huko. Kwa hivyo lile wazo lilipuuziwa sana kipindi kile. Lilipuuziwa sana kipindi kile. Na sisi tulikuwa tuna njia, tuna formula, kwa sababu tulikuwa tunajua ili ku fast track na kuleta maendeleo kwenye miundombinu kwenye jiji hili. Hatuwezi kuwa na vinjia viwili hivi vya watu mnakaa kwenye foleni mahali pa kwenda dakika 45 unakaa karibia 3-4 hours. Hii ni kuporomosha uchumi. Lile wazo lilipuuziwa sana. Lilipokuja baadaye na liliposema baadaye wakalizungumza wakiwa wamechelewa, wakati sisi tumelizungumza miaka 10 iliyopita. Wenyewe wamekuja kuliembrace miaka 10 baadaye. Sasa wewe uone sisi tuko ahead of time. Yaani tuko ahead of time. Sasa hilo ni moja na mengine mengi tu ambayo tumewahi kuyazungumza. Tumewahi kutoa alternative policies, mawazo mbadala kwenye maeneo ya utalii, uwekezaji kwenye maeneo ya uchumi, kwenye maeneo ya kilimo, masuala ya uvunaji wa maji na proper irrigation.
Naam.
Sasa haya mawazo ambayo tumewahi kuyatoa, tumeona wenzetu wanaenda polepole, wako nyuma sana. Sasa tunapowasikia wanapoyazungumza haya wanaoyazungumza, sisi anatupa ushahidi. Nina hakika Watanzania wanaona kwamba umefika wakati kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi na hii serikali wamechoka, na ndio maana sasa hivi maneno yao hawazungumzi kwa habari ya maendeleo ya watu. Njaa yao ipo kwenye kushika dola, prestige, sifa yao kushika dola.
Ambayo ndo ndoto ya kila chama.
Sasa ukitusikiliza sisi, prestige yetu imelenga watu, imelenga watu. Wao prestige ni dola. Tupo kwenye dola, tumeshika dola. Hawawazi watu, hawafikiri kwa ajili ya watu, kwa sababu kweli wangekuwa wanawaza watu, kuna mambo ya ziada wangeawaza pia, hata kwenye namna kufanya chaguzi ili kushika dola.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.